Sanduku la Agano ni Biblia. Mabiblia mengi ni feki kufuatana na vyama vya mabiblia ya kibiashara. Nukta. Biblia ya kweli ya Kiswahili karibu na ukurasa wa dibaji, mkono wa kushoto pana ukurasa 6 ya Kirumi. Nukta 2. Tunza. Nukta. Biblia nzima ni hapa. Tunza ndipo pana siri ya Biblia. Ukiona Biblia haina tunza, ujue ni Biblia feki ya vyama vya biashara. Nukta. Tunza.
Amen.
Amina.
Agano, sanduku la agano ndio mlikuwa maisha yote ya wana wa Israeli.
Amina.
Leo sanduku tulilopewa leo ni Biblia.
Amina.
Leo pite ndani ya nyumba za watu wana mabiblia.
Amina.
Na wakiwa na mabiblia ni wale mabiblia feki.
Amina.
Hawana Biblia.
Amina.
Unapoifungua Biblia,
Amina.
ukurasa wa kwanza, yaani cover yake unaipita. Ukishapita cover yake utakuta ndani ya cover mna ramani ya nchi.
Amina.
Cover, karatasi ya kwanza imeandikwa Biblia, maandiko matakatifu.
Amina.
Na ya pili ina nembo hapo chini, vyama vya Biblia.
Amina.
Kenya, Nairobi, Tanzania, Dodoma.
Amina.
Ukishapita hapo ndio unakuta sasa vitabu imeandikwa. Ukishapita hapo unakuta dibaji.
Amina.
Mkono wa kushoto unakuta neno linalosemeka tunza.
Amina.
Kama huna hiyo Biblia, hii Biblia zingine ni vyama vya Biblia.
Amina.
Vyenye kujiingiza kwenye kibiashara.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Ukishachukua hiyo Biblia, tunaenda kwa ndani, tuendelee tuone tunza. Kwa nini ile andiko waliandika tunza? Tutunze nini? Tusome.
Tunza. Nukta 2. Katika kitabu hiki mkato, neno hili Bwana mkato au Mungu mkato lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa ni kuonyesha hilo jina ndani ya mabano jipya lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yani Yehova mkato, walilotumia Wayahudi mkato kwa lugha ya Kiebrania. Nukta. Amina.
Amina.
Tuendelee.
Yesu ndiye Yehova mwenyewe. Nukta mkato. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Nukta mkato. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zetu. Nukta. Biblia ndiyo sanduku la agano ndani ya nyumba zetu. Nukta. Wamishionari mkato, mapadre walipoleta dini ya Kikristo walikuwa wanataka muumini yeyote asomee Biblia. Nukta. Tena kwenye makanisa ndani walijengea Biblia mahali pa kukaa. Kuna mlango wa kufunika nguo nyeupe yenye rangi mbalimbali. Nukta. Biblia yenye kava nyeusi mbili inamaanisha makerubi wawili.
Hapo kwanza.
Amina.
Tumeona wakati Biblia imeingizwa na wamisionari na mapadri.
Amina.
Hawakumruhusu.
Amina.
Ninyi vijana ulizeni baba zenu.
Amina.
Ninyi vijana endeni mkaulize mababu zenu na mabibi zenu.
Amina.
Wamisionari wanapoingia Afrika,
Amina.
mapadri wa Kikatoliki na wa Kianglikana na wote hawakuruhusu mtu kusoma Biblia.
Amina.
Na Biblia ilijengewa kanyumba kanani ndani ya madhabahu,
Amina.
na wamefunika na kule nguo, ndio padri anaenda kuitoa mule ndani,
Amina.
anasoma tu mistari tuwili.
Amina.
Tena wanapoirudisha mule, wanairudisha kwa heshima,
Amina.
na unawaka na moto na taa nyuma mule ndani,
Amina.
una mlango na kufuli.
Amina.
Na Biblia kama siku ambayo ya upatanisho,
Amina.
misionari au padri alipoingia na mlangoni kwa mlango na Biblia, ilikuwa Biblia inapoingia hekaluni watu wote wanasimama.
Amina. Amina.
Leo Biblia inazagaazagaa kwenye nyumba ya mpagani, unakuta Biblia.
Amina.
Kwa nini ujiulize?
Amina.
Na leo sasa hivi tuna mabiblia fake
Amina.
kwa sababu ya vyama vya Biblia vyenye tamaa ya pesa
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
kuchapisha mabiblia feki na kupunguza maneno ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Tupo na mabiblia feki mengi sana,
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
sio mabiblia yote kusoma na kujielewa sana.
Amina.
Tumeingiliwa na vyama feki ya wafanyabiashara,
Amina.
wanapunguza mpaka Biblia. Leo wanamwita Yesu ni mkurugenzi.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Yesu ni director.
Amina.
Yesu ndiye Mungu.
Makanisa tupige makofi mazito mazito.
Wana Biblia yao. Mashahidi wa Yehova wana Biblia yao.
Amina.
Mpaka Wasabato nao wanatengeneza Biblia yao.
Amina.
Tuwe macho na haya mabiblia tunayoparamia
Amina. Amina.
haina upako.
Amina.
Wametoa upako
Amina.
na wanaandika kwenye nukta, wanaruka kwenye nukta,
Amina.
wanapunguza yale maneno ya hali ya juu.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Nasema wewe kijana inayoongelea uende kamuulize mzee.
Amina.
Hata wazee wako humu wazee, kwa sababu kuna wazee wazee hawajui haya maneno inayoongelea.
Amina. Amina.
Ni mzee hivi tu.
Amina.
Lakini tunasema wale wazee walioona wamisionari walipoingia, je, Biblia ilikuwa inasomwa na mtu yoyote?
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Wanakwaya tupige makofi na vigelegele.
Biblia yenye kava tusome.
Biblia yenye kava nyeusi mbili inamaanisha makerubi wawili waliokutoa giza nukta. Naye alituokoa katika nguvu za giza mkato, akatuhamisha na kutuingiza katika nuru nukta mkato. Miimo ya Biblia yenye rangi nyekundu mkato, miimo ya Biblia ni kizingiti mkato, na miimo miwili ya milango nukta. Njia ya mlango ilisadikiwa kuwa ndiyo sehemu takatifu zaidi kuliko sehemu zote za nyumbani, na kuwa hiyo ilihitaji ulinzi wa pekee nukta mkato. Rangi nyekundu kwenye Biblia ni alama ya damu ya Kristo, ndilo agano jipya nukta. Amina.
Amina.
Tuendelee.
Kamba nyekundu Bibliani. Kwa nini Biblia ya kweli ina kamba nyekundu? Kiulizo. Inamaanisha nini? Kiulizo. Maana yake ni kamba nyekundu dirishani kwa nyumba ya Rahabu kahaba wa Filistini nukta mkato. Mkanaani nukta mkato. Alama ya nyumba ya Rahabu ni ile ishara ya Waisraeli Kwenye vizingiti vya milango, wakati kwa Rahabu ni dirishani. Nukta. Kristo ni mlango mkato, pia ni dirisha nukta mkato. Kama sitafungulia milango na madirisha ya mbinguni nukta mkato. Mdomo wa Kristo ulikuwa ni mlango wa mbinguni nukta mkato. Ubavu wa Kristo ulichomwa mkuki, mkatoka damu, ni kamba nyekundu, ndilo agano jipya alilofunga nalo na kuleta wokovu mkato. Ndiyo maana anaitwa Yesu mkato. Ni jina la Kiebrania linalomaanisha Mungu ni wokovu au Yehova ni wokovu nukta mkato. Fungua semi, wala hakuna wokovu mwingine mkato ila kwa yeye mkato, kwa maana wanadamu hawakupewa jina jingine chini ya mbingu liwezalo kutuokoa. Funga semi nukta. Wokovu mkato. Wale wanaopata wokovu katika Kristo wanakuwa sehemu ya jumuiya ambayo inaishi kati ya kupaa na kuja kwa mara ya pili kwa Kristo mkato, na inaongozwa na Roho nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Tunaona Biblia ya kweli.
Amina.
Kuna kava nyeusi.
Amina.
Leo mabiblia kuna kava ya blue.
Amina.
Kuna kava nyekundu.
Amina.
Kuna kava silver.
Amina.
Hapana.
Amina.
Vibao palipo kama kerubi.
Amina.
Kava nyeusi.
Amina.
Ndio nilikwambia natakiwa ushone nguo yako nyeusi.
Amina.
Inamaanisha hii kava nyeusi ya Biblia inamaanisha ni makerubi.
Amina. Amina.
Waliotutoa gizani.
Amina.
Mungu alituhamisha.
Amina.
Akatuweka katika nuru.
Amina.
Na akatuzingira katika ulinzi wake.
Amina.
Inakuja Biblia iwe na kava nyekundu.
Amina.
Lakini tunaona mimo ya Biblia.
Amina.
Mimo ya Biblia.
Amina.
Ni nyekundu.
Amina.
Ikimaanisha vizingiti.
Amina.
Mungu aliyowaambia wana wa Israeli kule Misri kwamba nitapita.
Amina.
Pale kwenye kizingiti cha nyumba yangu.
Amina.
Nitakapoona penye damu nyekundu.
Amina.
Sitaharibu ile nyumba.
Amina.
Ina maana sisi damu ya Yesu imetulinda.
Amina.
Damu ya Yesu ni ulinzi.
Amina.
Ambayo ndiyo maandiko matakatifu.
Amina.
Kwa nini nyumbani kwako huna Biblia?
Amina.
Una mabiblia feki.
Amina.
Na wengi wanasema nao.
Amina.
Huwezi mantiki Yesu akakubariki.
Amina.
Na tunaona ndani ya Biblia.
Amina.
Hata Biblia feki.
Amina.
Namo mnaona kwamba.
Amina.
Kwa nini Biblia ipo na kamba?
Amina.
Hii kamba inamaanisha nini?
Amina.
Kumbuka yule mwanamke kahaba.
Amina.
Kule Yeriko.
Amina.
Wapelelezi wawili walimwambia.
Amina.
Kamba hiyo utalifunga pale ilipo.
Amina.
Ndugu zako na jamaa zako uwalete humu.
Amina.
Bali watakuwa nje ya nyumba yako.
Amina.
Wataangamizwa.
Amina.
Na tunaona kamba nyekundu.
Amina.
Ni kamba nyekundu.
Amina.
Kamba nyekundu.
Amina.
Ni ile iliyotoka ubavuni mwake.
Amina.
Kuja kuleta fidia kwa sisi.
Amina.
Kumbe ndani ya manyumba ya watakatifu.
Amina.
Kuna alama.
Amina.
Mungu amewawekea.
Amina.
Mungu amewatunza.
Amina.
Hawapo kwenye vijenyeji.
Amina.
Hawapo magonjwa kwenye vijenyeji.
Amina.
Mdomo wa Yesu, mdomo wa Yesu.
Amina.
Mdomo wa Kristo.
Amina.
Ulikuwa ni
Amina.
Ilikuwa ni dirisha pa kuingia na kutoka watakatifu.
Amina. Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote sema amina nzito.
Angalia, unaanza kuchezesha macho juu juu kwa sababu unatembea na mabiblia feki.
Amina. Amina.
Nani atakuonea?
Amina.
Sisi tuna Biblia bwana.
Amina.
Uende katika kutafuta pesa, tafuta Biblia
Amina.
yenye kamba nyekundu, nyeupe,
Amina.
miimo yake yote nyekundu
Amina.
na kamba nyekundu.
Amina.
Mule ndani wana fimbo ya Aroni,
Amina.
na hii kamba tena inawakilisha tena fimbo ya Aroni.
Amina.
Kamba hii inawakilisha mambo mengi sana,
Amina.
na mimo yake nyekundu inamaanisha mambo mengi sana.
Amina.
Umeoshwa kwa damu yake.
Amina.